Kuhusu ya Lissu nadhani nisiyaongelee kwa sababu hatuna fact. Nadhani tungekuwa tunafanya namna hii ya kwenda vijijini namna hiyo, inawezekana tutapiga hatua kubwa sana kuleta uelewa na masuala mengine. Labda tukipata fact, nadhani tutaongea kwa wakati mwingine. Kwanza nimeona uteuzi, nimeona huyo nani Zuhura, nimeona pia kuna watu wanasema kuna mtu mmoja marehemu ameteuliwa.
Ndio.
Inaweza ikatueleza tuna mazingira ya namna gani? Yaani mtu ameshafariki kama siku 3 zilizopita 4, tena kwa ajali, alafu akateuliwa na anasubiri kuapishwa. Inanikumbusha kuna wakati 2021 walitoa notisi ya watu waliojenga kule kwetu, wanaita nyumba haramu. Sasa kati ya watu waliotajwa kuna mmoja alifariki nikiwa darasa la 6, na wakapewa notisi kwamba wabomoe nyumba zao unless wataona powers of the state. Sijui kama walidhani kwamba anaweza akaogopa akafufuka akaja akabomoa nyumba alafu akafa. Kuhusu hii mada, mikopo holela, mikataba ya siri, je, kama nchi tuko salama? Nimemsikia Lissu akisema kuhusu ya Ndugai. Unajua kuna wakati hata mwendawazimu sehemu anaweza akasema kitu cha kweli na mkampuuza kwa sababu mnajua ana matatizo. Lakini si kila wakati huwa wanasema uongo. Na Ndugai in particular, iwe kwa nia aliyokuwa nayo, iwe ilikuwa nzuri ama mbaya, lakini alisema ukweli kwamba nchi iko njiani kuuzwa. Na kwa kweli tulichoshuhudia tangu bandari, maanake bandari zote ile mkataba walao inavyosema, na ilikuwa mara ya kwanza inasema indefinitely, kwa maana ya mpaka Bwana Yesu arudi kama ni wa kurudi, lakini vile vile ni za nchi nzima kwa maana ya upande huu wote wa iliyokuwa Tanganyika. Lakini tuna, kama mnakumbuka, kuna issue ya carbon, blue carbon. Kuna kampuni moja hivi ilikuwa na mwaka mmoja iliingia mkataba na serikali inatokea Dubai, imepewa 8% ya nchi literally. Nani anajua? Kwa sababu bandari hatukujua shilingi ngapi tunapata, yani tumepeana essentially bure kwa mujibu wa terms, kwa sababu ile mkataba haisemi chochote, inasema tu watakuja wataendeleza, haisemi kitu ambacho kimeendelea mpaka kimefika hapo tunaivalue namna gani. Hizi forest ambazo walipewa kampuni tena ya Dubai again kwa ajili ya carbon, ni mapori yapo tayari, tumevalue kwa kiasi gani? Na unaweza ukaelewa kama changamoto tunayo ya namna gani. Lakini tukitaka kuelewa, nimekumbuka ni wakati na nani nasoma hii nani, nikakumbuka kuna jamaa mmoja anaitwa Jirongo Mkenya. Kuna siku majuzi tu akawa anaongelea kuhusu mikataba fulani ambayo iliwahi kuingiwa na serikali ya Moi ya kudump waste, yani hizi taka literally, ambayo watu wengi wanasema kwamba imesababisha kuwepo kwa cancer particularly katika maeneo hayo ambayo yalikuwa kama dumping site. Sasa ndo matatizo ya kuwa na mikataba ya siri, ambayo kwanza huwa kwa nini tunaingia kwenye mikataba ya siri? Yawezekana mengine is for security reasons, lakini hiyo ya dumping waste na mengine ambayo sisi tunaambiwa tu yamesainiwa sijui vitu vingapi, ni moja, it must be secret kama wanataka ku downplay information, yani wanataka isifahamike kwa namna ambayo hivi iko namna hiyo. Ndio maana issue ya bandari ilileta maswali mengi sana kwa sababu ilivuja. Tuliambiwa tu imesainiwa sijui manini na nini, hawakutuambia kwamba wanauza bandari. Baada ya hiyo nani kuja public, ndo Maana ile kina Chongolo wanapiga kampeni nchi nzima kujaribu kusupport bibi baada ya kuona kwamba amekengeuka. Na kwa hiyo ya kwanza ni kwamba they want to downplay, yani ama isijulikane kabisa, to suppress. So is either suppressing ama downplaying ile hali yenyewe isi. Na juzi ukiwasikiliza hawa mawaziri wameongea wengi tu ambayo kama haina matatizo hawa mawaziri wote wasingeongea. Yani kila mmoja mpaka sijui yule mdada sijui ni DC sijui ni nani, lakini kila alikuwaga DC, sasa hivi yuko CCM, yes. Kila mtu anajaribu kuongea kwa nafasi yake kuelezea, kwa sababu haieleweki. Mimi sio mtaalamu wa hesabu, lakini TRA kwa hizi official statistics ni kama vile wanakusanya kama trilioni 20 or so kwa mwaka. Maanake ni close to trilioni 2 kwa mwezi. Sasa huwezi ukakopa 6 trillion ukalipa kwa miaka 40 kwa riba ya 0.01. Hawa wa Korea sio wajinga, yani is almost nothing. Yani kuna watu tu hata tunaweza tukajiunga kwenye kijiji chetu hicho tukakopa hiyo hela na tukafanyia kazi ya maana, alafu tusipate hasara, kwa maana tutakuwa tumewekeza na kurudisha bila shida kabisa. Ni kama hela ya bure essentially. Yani ukitafsiri kwa namna hiyo kwamba ni 0.01 inalipwa kwa miaka 40, kitu ambacho tunaweza tukakusanya sisi ndani ya miezi 2 ama 3. Yani you pay for 40 years, tena 40 years ambayo maanake ni kwamba TRA haikuwa inakusanya hivi miaka 6 iliyopita. Maanake ni kwamba 2028 itakusanya kuliko sasa hivi, kwa sababu pia economy ina grow, ina expand. Hiyo ni kutudanganya essentially. Wale watu wa VOA nadhani nakubaliana nao. Yaani hiyo kwamba chukua trilioni 2, alafu kuna mahesabu mengine ambayo hatuyajui, baadaye amekuja akajitokeza mengine kuhusu hospitali, sijui mengine kuhusu, nimemsikia kama Dr. Slaa pia anasema kwenye ile issue ya bahari ina include pia mafia. Sisi kama raia tuna haki ya kujua serikali yetu inafanya nini. Kwa sababu walipa madeni, kuna mtu Mwigulu aliwahi kusema kwamba hatutalipa madeni, hakuna mtu atafuatwa, lakini ni sisi tunalipa kupitia kodi zetu. Lakini vile vile hiyo serikali inatakana iwe yetu, yani kwamba the only way we can account the government under Article 8 ambayo inasema sisi tuna serikali ina wajibu kwetu na sisi tunaweza kuiwajibisha, ni pale ambapo na ile kwamba watu ndo wako supreme pale ambapo wana haki ya kupata taarifa. Yani mtu asiye na taarifa hawezi kuleta accountability, na maanake ni kwamba huwezi kuleta accountability kwa mikataba ya hovyo kama hauna taarifa ya hizo mikataba. Isingekuwa kelele za watu hii issue ya bandari, of course, pamoja na kwamba anyway imeendelea, lakini fikiria tu kwamba ilikuwa haijulikani kabisa, alafu wanaingia milele. Kwa hiyo mikataba ya siri ni tatizo. Nadhani tuanzie kama kipengele cha kwanza, kuingia mikataba ya siri ambayo hayahusishi, mfano hayahusishi masuala ya jeshi. Hata jeshi tunahitaji, yani huwezi ukaenda, yani kwamba content inaweza ikawa tofauti, lakini kwamba huwezi ukataka kuweka military barrack of a foreign country kwenye nchi yetu alafu Watanzania si tusijue. Hiyo ni matatizo ya karne iliyopita ambayo sio sawa. Mwisho wa siku mnakuja kupata instability iliyosababishwa na uongozi duni ambao haifikirii maisha ya watu wao ya baadaye. Lakini ya pili, kukopa bila, yani unakopa hela ambayo unakusanya for 3 months, alafu kuna nimeona lithiums, kuna maeneo ambayo tayari yanajulikana kwamba yana madini ya lithiums, alafu tena masuala ya bahari, Na tumeona pia kuna guts fulani kwenye ile masuala ya bandari. Alafu no, tunahitaji kuelewa kama Watanzania. Sasa ukiweka siri alafu unakopa mno, then tunakuja kwenye aspect ya tatu kwamba je, tuko salama? Hatuwezi kuwa salama. Ukiona Kongo ya sasa ina rasilimali kuliko nchi yoyote Afrika and maybe the second in the world kama sio the first, lakini is one of the poorest in the world. Sio kwa sababu ya kitu kingine chochote, ni kwa sababu ya uongozi duni, ni kwa sababu ya kupiga hesabu vibaya, ni kwa sababu ya watu wasiofikiria future ya watu wengine bila wao. Yani anadhani kwamba ni yeye, alafu mengine ya maslahi ya nchi anayacha nayo. Hayo yapo vile vile kwetu na tumeona, yani bandari at the same times, yani bandari, mbuga za wanyama, mapori, tuna displace watu, airport. Hatuwezi tukashindwa kuamini kwamba inawezekana mafia ikawa ni part of that agreement. Inawezekana maeneo yenye lithium kama kuna watu wapo, mtegemee kuondoka, kwa sababu this has been the trademark of this president's modus operandi. Yani ndivyo anavyo operate, ni kwamba tafuta mtu anataka nini. Ni kama vile tunagawana mbao kwa sababu kesho ni mwisho wa dunia. I think lazima tuwaambie kama kuna mtu ameona mwisho, nadhani ni yake, yani sio ya kwetu wote kama wananchi. Kwa hiyo mimi nimalize Damaria kwa kusema hizi mikopo kweli ni holela. Mimi si mtaalamu wa uchumi, ningetamani kujua wachumi wanasemaje, sio tu kwenye hii, yani hiyo masuala. Kuna wakati yani sisi tuna, Ndugai amesema 70 trillion, sasa hivi ni over 80. Sasa is it healthy? Aliuliza Ndugai, is not. Sasa alafu wanakuambia bado ni himilivu, yani iko hapana. Inawezekana akawa sijui anafikiria nini, lakini ukikuta deni in a developing, kwa sababu we are not developed, we in a developing country ambayo inazidi mara 5 almost ya mapato ya nani bajeti ya nchi, that's too dangerous. Hata kama inazidi mara 3. Kuna nchi ambazo ziko developed, yani ziko stable tayari. Sisi tunategemea baadhi ya sekta ambayo ikipata fallout tunaanza kuimba nyimbo za uchumi umeharibika. Mpaka sasa hivi bado kuna masuala ya COVID wakati the world is out of it. Kuna watu bado wanasema oh, tunaangalia kwa sababu ya matatizo ya COVID, pamoja na kwamba walituambia wakati ule kwamba hakuna matatizo. Kwa hiyo Damaria, mimi niseme kwamba tuna shida, na kama wananchi tunahitaji kuchukua nafasi yetu walau kujaribu kuleta uwajibikaji. Tusinyamaze kwa sababu na mmeona hiyo delegation, kuna picha moja hivi wale wa Korea wanani wako kama wanne, halafu sisi sasa kwenye bageni yetu tupo kama 50 hivi, alafu mwisho wa siku kuna ile zamani kulikuwa na utani kwamba unauliza swali isipojibiwa unasema nipeni mji, nachukua Kilimanjaro. Kwa hiyo sasa hivi ni hiyo tunapiga kwamba nini tunapeana mbuga za taifa. Second round tunapeana Ngorongoro na watu wake. Ikija tena nyingine peana bandari zote. This is not right. Sijui kama hiyo ilistick kwenye vichwa vya baadhi ya watu wakadhani ndivyo namna ambayo tunaweza tukaendesha nchi. This is not right. Nashukuru Damaria.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.